Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Je, umewahi kuona document ambayo maandishi yake yanaonekana yamebanana sana baina ya paragraph moja na nyingine kiasi kwamba document inaonekana haijapangwa vizuri? Watu wengi wakiona hali hiyo wanaanza kubonyeza space mara nyingi au enter mara nyingi. Lakini je, hiyo ndiyo njia sahihi? Jibu ni hapana. Microsoft Word imetupa njia bora zaidi inayoitwa indent na spacing. Leo nitakuonyesha zinavyofanya kazi. Lakini kabla hatujaingia Microsoft Word moja kwa moja, hebu tuchukulie mfano huu. Fikiria umehamia kwenye nyumba mpya. Una sofa, meza na kabati. Ukivisogeza vyote upande wa kushoto, nyumba itaonekana tofauti. Ukiviacha mbali kidogo na ukuta wa kushoto, muonekano unabadilika. Ukiviacha mbali na ukuta wa kulia, bado muonekano unabadilika. Na ukiweka nafasi kati ya sofa moja na nyingine, nyumba inakuwa safi zaidi. Sasa hivyo hivyo ndivyo indent na spacing zinavyofanya kazi kwenye Microsoft Word. Hazibadilishi maandishi, zinabadilisha mpangilio wake. Na sasa tuingie ndani ya Microsoft Word. E bwana, nimo ndani ya Microsoft Word. Sehemu ya indent na spacing inapatikana kwenye Layout tab. Hivyo tunakwenda kufungua sehemu ya Layout tab. Tunazipata kwenye sehemu ya paragraph. Hapa sasa tunakutana na indent pamoja na spacing. Tutavitumia vipi? Ndicho kilichotuweka leo hii. Tutakielezea kimoja baada ya chingine. Tuanze na left indent. Ni vipi sasa? Neno left linamaanisha upande wa kushoto. Hii ndiyo nafasi kati ya paragraph na ukingo wa kushoto wa karatasi. Huu ndiyo ukingo na paragraph yetu ndiyo hii. Kwa hiyo paragraph inaanza hapa na ukingo ndo upo katika maeneo hayo. Ukija kwenye sehemu ya left, kwa sasa imeandikwa 0. Maana yake paragraph inaanzia pembeni kabisa kama unavyoona kwenye margin kabisa mwanzo. Sasa angalia nikiongeza hizi namba, kadri ninavyoongeza hizi namba ndivyo unavyoona ile paragraph inasogea mbali na ukingo wa kushoto, yani inasogea kati tu zaidi ama inasogea upande wa kulia zaidi. Nadhani unajionea wewe mwenyewe. Hivyo sasa ndiyo left inavyofanya kazi. Sasa hebu twende kwenye right indent. Hii hufanya kazi upande wa kulia, ni vile vile kama unavyofanya kazi kwenye left indent, isipokuwa hii inafanya kwa upande wa kulia. Sasa kwa hiyo naongeza hapa, kadri ninavyoongeza hizi namba, unaona maandishi yanakimbia kule kulia na yanasogea upande mwingine. Yaani paragraph inakuwa haifiki mwisho wa ukurasa. Ni kama nimeiambia Word hivi, usiruhusu maandishi yafike mwisho wa page yako. Hiyo ndio right indent inavyokuwa. E bwana, kama ulikuwa hujui margin ni nini, tulishazungumza nyuma kwenye video zilizopita. Tofauti ni kwamba left indent huongeza nafasi kutoka kushoto na right indent huongeza nafasi kutoka kulia. Ni kama unaweka mipaka ya paragraph hivi. Kwa hiyo natumai tumeelewana. Na sasa hebu twende kwenye sehemu ya spacing. E bwana, spacing ndiyo hii hapa, ambapo nayo imebebwa na sehemu kuu mbili ambayo ni before pamoja na after. Tunakwenda kukizungumzia kimoja baada ya kingine. Hebu tega sikio lako vizuri kabisa. E bwana, haya, tuanze na before. Before maana yake ni nataka kuna nafasi kabla ya paragrafu hii kuanza. Yani, ninayo paragrafu yangu hii nimesha select kabisa. Then nahitaji kuwe na nafasi kabla ya paragraph kuanza, na maanisha nafasi hii hapa ya juu.
Nafasi hiyo inaitwa before. Kwa hiyo kama nitaongeza nambari hapa, nikiklik juu au nikiandika tu zile nambari za paragraph, unaiona paragraph yako ile sehemu ya juu inashuka yenyewe. Umeona inavyoshuka hiyo, inasogea ile nafasi ilivyo. Kwa hiyo kama una idadi maalum unaweza tu ukaandika mwenyewe. Kama unapendelea 12 basi ukaiandika tu 12. Mimi napendelea 12, kwa hiyo nakuonesha tu namna zinavyoshuka. Na sasa hebu tuhamie kwenye after. After maana yake ni baada ya paragraph hii kuisha, acha nafasi kabla inayofuata. Umeona hapo eh? Unafanyaje? Hii ndiyo after yetu eh? Na tunakusudia sehemu hii hapa. Maana yake baada ya paragraph ambayo tumeichagua tunahitaji pawe na nafasi fulani kubwa. Kwa hiyo tukiweka kwa mfano hapa 0, nikiklik hapo unaona zimejibana kidogo, lakini nahitaji nafasi itokee, kwa hiyo na click, umeona imepanda kwenda 6. Nikisogeza tena labda naiandika napendelea 12 na click 12 kisha unabonyeza enter. Unaona nafasi inajiachia. Nataka niongeze zaidi, unaongeza, unaongeza kwa kadri unavyopenda. Kwa hiyo mimi huwa napendelea sana kiasi cha 12, maana inakuwa ni nafasi moja matata sana na haichushi sana. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumefika mahala pazuri. E bwana, leo tumejifunza mambo manne muhimu katika paragraph. Tumejifunza left indent ambayo husogeza paragraph kutoka kushoto, right indent huongeza nafasi upande wa kulia, before huongeza nafasi kabla ya paragraph na after huongeza nafasi baada ya paragraph. Ukivielewa hivi, hutahitaji tena kutumia space na kubonyeza enter kupanga dokumenti zako. E bwana, nimemaliza kitu hichi kama hivi. Nikusihi tu tukutane kwenye video ijayo, ambapo huko tutazungumzia namna ya kuarrange picha na vitu vingine. E bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV. Karibu tena, bye bye.